Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena. Fuse Technology 101. Kama una mpango wa kununua iPhone 14 Pro na iPhone 14 Pro Max, na kushauri uchangamke faster. Foxconn ambayo ndo kampuni ambayo ina produce 85%, asilimia 85 ya iPhones ambayo ipo China, ipo currently kwa wakati huu ina run kwenye capacity ambayo sio full. Nikimaanisha nini? Uzalishaji wake hauko kwa asilimia 100 kwa sababu China sasa hivi wana COVID lockdown. Janga la corona au COVID-19 imerudi kwa kasi. Wameweka lockdown au wameweka masharti magumu ambayo imeathiri uzalishaji wa kampuni ya Foxconn. Na currently tuko kwenye kipindi cha sikukuu ambayo ni November, December. Na muda huu ni muda ambao watu wananunua sana zawadi na vitu, na ni muda ambao watu wanategemea wengi sana kununua simu. iPhone 14 pamoja na iPhone 14 Max ambazo sio Pro series, tulishaongelea kwamba Apple wenyewe wameamua kupunguza production. Wameongeza nguvu kwenye upande wa production ya Pro series, lakini kutokana na lockdown ya COVID, then capacity ya kampuni ambayo inaongoza uzalishaji wa iPhone umepungua. Hii imetangazwa na Apple wenyewe. So kuna uwezekano kwamba by December, by let's say Christmas na mwaka mpya, kukawa kuna scarcity, kukawa kuna upungufu wa upatikanaji wa iPhone 14 Pro series. Kama wengi mnavyojua, kuna issue ya demand and supply. So demand inapokuwa kubwa na supply inapokuwa ndogo, then price inaenda juu. iPhone 14 Pro series ni moja simu ambazo zina demand kubwa, lakini kutokana na supply itaathirika, then bei zitapanda. So nakushauri mwana Fuse, kama una mpango wa kununua iPhone 14 Pro series, then changamka. Fuse Phones 360 Technology 101 hapa hapa SNS DJ Smart 255. It's your techie DJ Smart.